Akisaidie kizazi cha leo. Kizazi cha leo kinataka mafanikio ya haraka, hawako tayari kusubiri. Anataka apate kazi leo, aoe leo leo, anunue gari leo, awe na nyumba leo. Kizazi kinachopenda vitu rahisi na starehe, nisikie, ndicho kizazi ambacho ndio maana kinaingia kwenye shida. Nisikilizeni, nachanganya vitu viwili vikusaidia katika maisha yako. Ndio maana wakati huu talaka zimekuwa ni kubwa na nyingi kuliko zamani. Mtu asikudanganye kwamba eti wanawake na wanaume wa sasa hivi ni wabaya. Ni wale wale, hawajabadilika chochote. Kilichobadilika ni uvumilivu. Unasema sikuelewi. Nenda kamuulize mama yako. Wewe mdada ambaye unakimbilia talaka leo, unasema nataka talaka, mwanaume amenishinda, huyu simtaki tena, na kutuma. Kabla ya talaka kamuulize mama yako, kama atakuwa ni mkweli, mwambie mama, uliishi na baba mpaka leo tumekuwa hivi, huyu mwanamume alikuwa ni bora kuliko wote. Kama mama yako ni mkweli, atakwambia niliishi ili mkue. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Kama mama yako atakuwa mkweli, atakwambia hata mimi kuna saa niliwaza kuondoka, ila nilipowakumbuka ninyi nikaamua kuvumilia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kizazi cha leo ni kizazi cha Voda Fasta. Ndio maana rushwa imeongezeka. Kwa nini? Wanahitaji mafanikio ya nini? Ya haraka. Hawako tayari kuvumilia kupambana mpaka apate pesa za uhalali. Hawako tayari. Ni kizazi cha haraka haraka. Na ndio maana unakuta hata afya zetu ukitazama ni shida, ni tabu kubwa sana, maana kila kitu ni cha haraka. Mpaka sasa hivi kuna kitu kinaitwa fast foods, vyakula vya haraka haraka tu, haraka haraka. Ni kizazi ambacho hawataki kupika. Hujanielewa? Anataka kisamvu kilichotengenezwa tayari tayari. Yaani huko tunakoenda tutaanza kununua ugali. Unapita supermarket, ugali wa moto. Unaambia nataka isima hii kubwa, hii inatosha familia, hii haitoshi familia. Ndiko tunakoenda. Naongea na wasichana kidogo, mnisikilize hapa. Tupo kwenye kizazi ambacho msichana anafikia kiwango mpaka cha kuolewa, hajui kupika. Ila huku Tabora hawapo. Ah, jamani tafadhali sana jamani. Hajui. Unamwambia mume anamwambia leo nina shida ya wali wa nazi. Anaanza kuwaza nitafanyaje? Inabidi achukue mchele atengeneze haraka, anapeleka, anaweka vizuri kwenye sufuria, anachukua nazi kama ilivyo, anachemsha kwa pamoja. Maana ajui kila kitu ni faster faster tu. Nataka niwaambie vijana wenzangu mnaonisikiliza, hakuna mafanikio bila kupambana kwanza. Sikiliza, heshima hailazimishwi. Heshima ni tunu kwa kile ulichokifanya. Hujanielewa? Ukisikia baba nyumbani anasema hamjui mimi ndio baba mwenye nyumba, hiyo ni tatizo tayari. Unasema mchungaji, kwa nini? Huna haja ya kujitambulisha. Matendo yako yatatuambia wewe ndio baba mwenye nyumba. Ukisikia mpaka unahitaji kujitambulisha, hamjui mimi ndio baba mwenye nyumba hapa, kuna mahali umechemsha. Mungu atusaidie.